Naam, karibu tena katika video ya tano ya Basics of 3D Modeling with Blender. Na leo tutazungumzia kuhusu transformation na adjusting transformations ama transforms ndani ya Blender. Sawa. Transformation inamaanisha yani vitu basics, kwa mfano kutembeza kitu ama kukikuza kitu ama kukirotate, nikimaanisha kukizungusha kitu. Sawa, au kukiumbisha kitu, yani kukibadili kimuundo au kiposition, kieneo iliyopo au kiukubwa. Sawa, ndio maana transform ama transformations. Sawa. Kwa sasa katika Blender kuna aina kuu tatu za transformations, ingawa kuna sections ndogo ndogo, ila kuu ni tatu ambazo ni muhimu wewe kuzijua, ambapo kuna kitu kinaitwa location, yani location ama position. Sawa, kwamba kitu unakihamisha kutoka point moja kwenda point nyingine. Sawa, location ama position, kwa unahamisha, unabadili location yake ama position yake. Alafu kuna nyingine ya pili ambayo inaitwa rotation. Rotation ni unabadili angle. Sawa, unabadili mzunguko wa ile kitu. Kama kimekaa wima, unaweza ukakibadili kikae kionekane kimelala. Sawa, unakizungusha kinakuwa kimelala. Sawa, rotation. Alafu kuna scale. Scale maana yake sasa ni hapo ndo tunazungumzia ukubwa, unabadili ukubwa. Sawa. Kwa kwenye hii video tutazungumzia hizo tatu, ila kwenye Blender muelewe kwamba ziko nyingi, lakini kuu ndo hizo tatu ambapo utazitumia sana. Sawa. Haya. Sasa kufanya hivyo, ukitaka kubadilisha hizo transformations katika Blender, kuna aina nyingi ya namna ya kuna njia nyingi ya kufanya hivyo. Sawa. Sasa ya kwanza tutaanza na huku kwenye hii properties editor yetu. Sawa, ile dirisha la properties ile ambayo linabeba sifa za kitu husika. Sawa. Kwa mfano tuchukulie tunataka tubadilishe moja ya transformations katika hii cube, si ndio? Maana hapa cube yetu imekuwa highlighted, maana na huku sifa ambazo zipo hapa ni za hii cube yetu, si ndio? Kwa hapa moja kwa moja tu kitu chochote hapa kikiwa highlighted itakupeleka katika sifa za transform zile properties. Sawa, hapa unaweza ukaenda kwenye properties nyingine, lakini default yani itafunguka hizi transform nini hizi tulizozimention hapa, hizi sifa za ki transform za kimuundo tuseme za hii object yetu nini ambayo ni kwa sasa hivi tumeselect camera, ila sisi tunataka tu transform nini hii cube yetu ama box letu. Kwa hiyo hapa ukiangalia vizuri kwenye properties editor yetu, wameshakuwekea hii, kuna sehemu hapa wamekuwekea location, rotation na scale. Sasa ukitaka kutransform kubadili transformation ya ki position ama location ya hii box letu kutoka hapa ilipo kwenda sehemu nyingine, ndio utatumia hii location. Sawa. Sawa. Ukitaka kulizungusha ile box letu utatumia rotation, hivi box vitatu vya kwenye rotation. Kwa ukitaka kumove kutoka point moja kwenda point nyingine utatumia hivi box vitatu vya location. Ukitaka kuscale utatumia na kwa huku nini hizi box tatu za nini za scale. Sawa. Kwa sasa tuone namna ya kubadili location kwenye hizi box vitatu. Sasa ni rahisi tu. Ukitaka kubadili kutembeza hilo box lako katika mlingoti wa X ama X axis, sawa? X axis, utakuja hapa kwenye hii location X, si ndio? Uta left click kisha uta drag. Sawa? Uta drag hivyo. Sawa, ukitaka liende kule uta drag, kisha ukiachia basi box lako Baki huko huko. Ukitaka tena kurudisha utafanya vivyo hivyo. Sawa. Kwa ukitaka kulipeleka Y unaweza kufanya hivi. Sawa. Ukitaka kulipeleka Z kwamba unalipandisha juu. Tulisema hii mistari inaonyesha mielekeo. Kwa ukitaka kumove kwenda X utamove kwenda hivi hivi tu. Basi ukiwa unatembeza Y utamove kwenda hivi na hivi tu. Ukitaka ukibadilisha hizi coordinates za Z itakuwa inaenda juu na chini tu. Sawa. Kwa hebu tujaribu kurudisha kwanza afu tuone kingine. Kwa hapa hebu tu reset hii kitu. Tulikuta 0 0, si ndio? Kwa ukitaka ku reset hapa nini hizi coordinates zetu, tunaweza ukawa unaingiza 0, ukaja hapa pap tena ukaingiza ukatype, yani ukatype 0 yako pap, kisha una left click pembeni. Sawa, tena 0, umeona inavyojirudi. Left click inarudi kule. Sawa, kwa hiyo inaenda ukireset x inajireset position ya x, ukireset y inajireset position ya y. Sawa. Kwa hiyo pia katika hivi box unaweza ukaingiza units ama coordinates kwa kutumia, yani kwa pamoja, ukaziingiza kwa pamoja. Sawa. Unafanyaje? Una left click, ukisha left click una drag kwenda chini, usi drag kwenda kushoto wala kulia. Sawa. Una drag kwenda chini. Uki drag kwenda kushoto kulia, maana yake unakuza nini? Unafanya transformation ya sawa. Hapo una move sasa hiyo tool. Sawa. Ila sasa sisi tunataka tubadili tu mielekeo hiyo kwa pamoja. Kwa ukishafanya hivyo, ukiachia unaweza uka point nini, ukaingiza nini units kwa pamoja. Kwa hiyo zote zitakuwa na unit moja, labda 47. Nikibonyeza enter, sasa inakuwa imeshatembea hapa, hatuioni kwa sababu nimeitembeza mbali sana. Kwa hapa hatuwezi kuiona. Hebu tujaribu kuzoom out tuone ilipo wapi box letu hili hapa. Sawa, kwa hili huku. Haya. Na pia ukitaka ku reset kwa pamoja hapa, unakuja tu unapeleka mouse yako juu hapa, kisha unabonyeza backspace. Umeona vyote vinakuwa 0 0, na box letu hapa tunaona limerudi. Sawa. Rotation hapo hivyo hivyo. Sawa. Hizi engo. Sasa tatizo huku rotation ni kuzunguka. Sawa. Ili unazungusha, unaweza kuzungusha katika x axis au y axis, sawa, au z axis, na ukareset vile vile kwamba ukarudisha hapa 0, sawa, enter 0, enter 0, enter, au ukareset kwa pamoja. Sawa. Kwa mfano hapa tunaweza tukasema tuweke 90 kwa pamoja, si ndio? Pa pa. So 90 9 tu, i move units 9 ili tuione isije ikaenda mbali sana. Alafu enter. Tumerotate mpaka ikaenda mbali. Mimi nilikuwa na rotate. Sorry. Haya, isije ikarotate sana. 9 degrees kwa hivyo. Imeyumba hivyo katika X, Y na Z axis. Kwa nikitaka ku reset hapa naweza nika drag, nika left click, nika drag tena nikaandika 0 au nikabonyeza tu backspace. Sawa. Haya, tena tukaone pia scale. Scale nako ni vile vile, sema huku tofauti wake umeona huku katika location na rotation zenyewe zimeanza na 0 0. Scale zimeanza na 1 1. Kuna mtu yote anaweza akaotea kwa nini? Hebu kafikiria. Pause video afu kafikiria. Haya, kama umeshafikiria basi mimi ngoja nikupe jibu sasa.
Umeona? Hii scale ni moja moja, ni moja moja kwa sababu hii kama zote zingekuwa ni sifuri, sawa, zote zingekuwa ni sifuri, kwa maana hiyo hili box tusingekuwa tunaliona. Lazima liwe na unity kwenye scale, kwenye upande wa scale ili tulione. Sawa. Kwa hapa kwa mfano tuchukulie tu left click afu tu drag, afu zote tuziandike sifuri sifuri, sawa. Tuweke sifuri sifuri afu tubonyeze enter afu tuone. Si mnaona box letu lilivyopotea? Kwa maana hiyo hapa inamaanisha kwamba lazima kuwe na units hapa, lazima yani haitaki kuanzia sifuri kama sifuri. Kwa hapa tunaweza kusema labda sifuri point, labda hivi, sawa. Unaweza kuweka sifuri point something hivyo, sawa, ili angalau liwe na ukubwa. Ukiweka sifuri sifuri maanake haina ukubwa, yani ukishuka tena zaidi ya sifuri ndo kabisa. Kwa hebu tu reset hapa. Tukireset sisi hapa tukiweka tukibinya backspace inarudi moja moja kwa sababu ndo default, sawa. Haya, tumeona namna ya kushughulika na transformations ndani ya properties, lakini kama mmegundua kwamba hii kidogo inachosha, sawa, hii kidogo inachosha. Kwa hiyo sasa tukaone namna ambavyo tunaweza tukafanya hii kitu kidogo kwa urahisi zaidi ya huku, sawa. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hivyo vyote tulivyovifanya huku kwa kutumia active tool. Kama mnakumbuka active tool kwenye video zilizopita, moja ya video zilizopita, nadhani ni ya nne ndo niliongelea kuhusu hii toolbar hii, kwamba sasa active tool inamaanisha ni ile tool yoyote ulioiselect ambayo iko highlighted kwa wakati huo, sawa, ambayo inafanya kazi au iko katika utendaji kwa wakati huo, ndo inaitwa active tool. Sasa huku kwa kutumia tool yoyote iliyokuwa kwenye toolbar ambayo utaifanya kuwa active kwa wakati huo, tutakuja kuziangalia sasa hizo ambazo ni zipi. Sasa kwenye hii toolbar kuna hii hapa, hii tool kwenye toolbar ukiifanya kuwa active tool yenyewe itakuwezesha kumove, kufanya hii location transformation, sawa. Ukishika huu mshale wako wa blue ukaupeleka uka move, uka left click yani afu uka move, ukatembeza mouse yako, maana yake una move kwenda Z axis, juu au chini, si ndio? Ukishika huu wa kijani maana yake ni Y axis, sawa, unaweza ka move Y axis. Ukishika hii red ni X axis, sawa, X axis. Na pia kama umenotice kuna hivi vi square hivi, hivi vi square hivi vya rangi rangi, kijani sijui ni nini, sawa, hivi vi square kijani sijui red, nini blue, red, kijani, si ndio? Ukishika hii kijani, ngoja kwanza, hii kijani maana yake inakuwezesha kumove katika axis mbili kwa wakati mmoja, sawa. Kwa kama hapa tumeshika hii blue inatuwezesha kumove X, Y isipokuwa tu Z, sawa. Ndio maana hapa hicho kibox kikaekwa blue kwamba tunaweza tukamove X, X, Y isipokuwa Z. So maana najaribu hapa kuipeleka Z lakini inagoma. Sawa, inaenda kwenye X. Sawa. Kwa vivyo hivyo kwenye hizi nyingine ukishika hapa nyekundu maana yake hutotembea nini? Hutotembea X. Utatembea tu Z na Y. Sawa. Vivyo hivyo ukishika hiki kibox cha green utatembea tu Z na X isipokuwa Y. Sawa. Haya. Tumeshaona namna ya kufanya hivyo. Sasa kama umenotice huku chini, hebu ngoja nifanye hivi, ni reset huku. Ngoja niende huku ni reset, nibonyeze backspace, si ndio? Pap. Alafu ni left click hivi. Sawa. Uki left click maana yake ni sawa sana kama ume confirm nini transformation ya hiyo kitu, kwamba umesha kimove kwenda kule, si ndio? Kwa tuseme umemove kwenda hapa, si ndio?
Left click pembeni maana yake umeconfirm nini? Yaani ukisha deselect kile kitu maana yake umeconfirm nini? Nini transformation, yani ile location iliyopo sasa hivi ile kitu, sawa? Umeconfirm. Sawa, ngoja tu tufanye nini? Sasa tu reset hii kitu. Sawa. Kuna shortcut moja ambayo inaitwa redo. Hii nadhani watu wengi mnaijua, ni kwa kutumia control Z. Sawa. Kwa mfano box letu tumelipandisha hapo juu. Tukifanya control Z, control Z litarudi chini. Ila sasa katika Blender tutakuja kuona baadaye, kwa sababu katika Blender kuna minimum number of minimum, yani kuna kiwango cha mwisho cha kubonyeza control Z, control Z. Sawa. Ziko default inakuja ni mara 32. Kwa hiyo ukibonyeza control Z mara 32, mwisho itakuja itakugomea kwamba hapa itasema hapa ndo kiasi cha mwisho unachoweza kurudi nyuma. Kwa hiyo control Z ni kurudi nyuma, sawa. Kwa ni mara 32 default inakuja, ila unaweza ukabadilisha. Ila kama ukiongeza hapo ujue tu memory yako itakuwa inalika zaidi, itakuwa inalika sana, sawa. Kwa hivyo tumeona namna ya kufanyaje ya kuundo au ku reset kitu kwa kurudi hatua moja moja nyuma, sawa. Ila sasa nataka niwaoneshe tena kitu kingine. Umeona? Tazama hapa chini vizuri. Tazama hapa chini vizuri, alafu uta notice mabadiliko. Nikifanya pap nikaachia, umeona kuna kitu huko chini kimeongezeka hichi. Umeona hiki kidubwasha. Hiki kinaitwa redo panel. Hiki ukikibonyeza kinakuwa. Kikikua hiki maana yake una uwezo wa kufanyaje? Wa kufanya marekebisho ya ile movement uliyofanya. Kwa mfano hapa tulikuwa tuna move y. Kwa naweza nikaongeza au nikasema na x kidogo nini nini, umeona? Kwa kila utakapofanya transformation yoyote ile, hiki kidubwasha lazima kitokee kulingana na transformation uliyofanya. Kwa hii inakuwezesha kufanya mabadiliko kwa mara ya mwisho kabla hujananiliu, huja confirm. Kwa hapo ukishafanya fanya hivyo una confirm zako. Ila sisi tutabonyeza control Z, control Z. Tunarudi nyuma. Sawa, twende tukaone sasa tool nyingine. Hii hapa rotate tool. Sawa. Hii inakuwezesha kufanya nini? Rotation, kuzungusha ili box letu. Kwa hiyo unaweza nikazungusha, ukishika ili duara la jekundu ili unaweza kuzungusha kuelekea nini? Mwelekeo gani? Mwelekeo X, yani ikishikilia nini? Sio kuelekea mwelekeo X, yani kulingana na nini? Na mwelekeo X. Kwa hapo utazungusha hivi, sawa. Sasa ukitaka kurudisha kabla hujaachia hapo, unaweza ukitaka, yani ukitaka kama umekosea, yani kama umekosea alafu unataka usi confirm hiyo rotation yako, sawa. Umesema bwana nimelizungusha sana kama mimi nilivyozungusha, si ndio? Unaweza uka cancel hiyo transformation yako. Una cancelje? Kabla hujaachia left click hapo, sawa, unabonyeza right, sawa. Ukibonyeza right click, umeona box letu linarudi vile vile, sawa. Haya, kwa hiyo hapo tumeona namna ya kurotate X. Haya, ukitaka kurotate Y, una rotate Y axis hivyo. Ukitaka kurotate Z axis, unashikilia hiki hapa cha duara la blue, una rotate hivyo, sawa. Rotate Y. Alafu ukija ukashika hii nyeupe, hii nyeupe inakuruhusu wewe kurotate kulingana na nini? Na view uliyoko wewe. Yani kwamba kwa sababu sisi tunaangalia upande huu wa box hivi ambao sio X, Y wala Z, huu upande ambao sisi tunaangalia. Ndio hii kitu inatuwezesha sisi kuangalia according to view, kwamba inatuwezesha kuangalia kulingana na nini? Na view tunao na mwelekeo ambao tunatizama na nini, tunalitazama nini ili box letu, sawa. Kwa ukifanya hivi pap na kurotate, sawa, inakurotatisha hivi namna hii, sawa. Kwa sasa kuna key moja ambayo ningependa muifahamu hapa, ambayo inakuwezesha kurotate hii kitu Points, sawa, kwa points kadhaa. Ukishikilia control, umeona kuna hivyo vidubwasha vinatokea hapo, umeona? Hivyo ndo hilo nini angle yako itakuwa inatembea kulingana na hizo points hapo. So umeona nikitembeza tu inaruka katika point moja kwenda nyingine. Kwa hapo unaweza ukashika ukawa unataka hivi itembee katika angle fulani, mimi nataka angle hii izunguke katika angle fulani, si ndio? Kwa ukishikilia control inakuwezesha hivi, ina snap katika angle fulani, sawa. Hii ni kitu inaitwa snap, sawa. Kwa ukibonyeza control automatically ina snap katika points fulani, sawa. Unaweza kaacha, unaona hapa inakuletea degrees ulizozungusha. Kwa hiyo unaweza ukaset hapa ukaandika labda 30, nataka angle 30, sawa. Ukifanya hivyo inafanya hivyo. Kwa hiyo left click pembeni inaacha hivyo. Twende tukaone namna ya kufanyaje ya kuscale sasa. Hapa tutaenda hapa. Ukija ukifanya hii kuwa active tool yako, basi ili box lako unaweza kwanza, ngoja tu reset nini rotation hapa, nabonyeza backspace. Sawa. Yes, ili box lako umeona, hapa ilikuwa hivi, ukifanya hivi kidogo kuna mabadiliko, kuna ili duara alafu kuna hivi box hivi viko box, kuna hivi box vimeenda na mstari hivi, alafu kuna hivi box kama vile vya move tu kama mnakumbuka. Kwa hivi navyo kila kimoja kina maana yake. Hivi vya hapa pembeni ni kama vile tulivyoona kwenye move tool mara ya kwanza. Alafu hivi ambavyo vinakuwa na mshale hivi vyote nadhani wote mnadhani mnaweza mkaotea vinamaanisha nini. Kwa hii blue ya juu inamaanisha kwenda kuiscale kwenda Z, sawa. Alafu kuna hii green, hii kuiscale kwenda Y, alafu hii red ni kuiscale kwenda X axis, sawa. Halafu kuna hivi vya pembeni hivi tulishaona kule kwenye move tool inamaanisha nini. Kwa unaweza kufanya pa, maana yake ni kwenye mwelekeo wa X na Y isipokuwa Z. Red ni kwenye mwelekeo wa Z na Y isipokuwa tu X, sawa. Alafu kuna hiki cha blue hiki cha kijani hiki, maana ni kwenye mwelekeo wa X na Z isipokuwa Y, sawa. Kwa hapa unaweza kubonyeza control Z, control Z, control Z, control Z, sawa. Hii nyeupe inakuwezesha kuscale kulingana na nini, na view, sawa. Sawa eh? Yani ni sawa sana kusema hivi una scale katika pande zote tatu, ndio maana ikawa ni kulingana na view, sawa. Hivyo kwa control Z, ama utaenda huku utabonyeza redo, sawa. Uta reset, sawa wewe. Kwa huku scale nako nataka ni reset huku. Ngoja tubonyeze control Z, control Z, control Z, control Z, control Z. Kumbe nabonyeza control shift, control shift, control Z, control Z, control Z. Hii inachosha. Ila imesha reset. Rotation sifuri. Ya, kila kitu kimekuwa resetted. Sawa. Twende tukaone tool nyingine sasa. Hii ni tool ya mwisho kwa leo. Sawa, hii tool inaitwa, yani sasa ni all in one. Sawa. All transforms in one tool. Yani kwamba kila transformation tulioiona hapa zote hizi tatu zinapatikana katika hii tool moja, kwamba ukiklik hapa ukaja ukaklik katika tool yako ile ambayo unataka uitransform, umeona tunapata hapa kuna hizi ringi hizi, maana ku rotate, si ndio? Unaweza ukamove ukishikilia hii mishale, sawa. Unaweza ukascale, sawa, ukascale si kupitia Y si nini, sawa. Una rotate hivyo kupitia view, sawa. Ukishika kwenye hiki na nini unaweza ukamove kwenda sehemu yoyote, sawa. Haya, tumeona hiyo njia. Sasa hapo kwa mfano unataka u reset. Hapa tumeona namna ya kureset kupitia hii nini, kupitia hii properties editor, si ndio? Sasa twende tukaone kuna njia nyingine ya kufanya resetting, sawa. Ukiklik object yako hapa, hakikisha object ile ambayo unataka u reset iko active, sawa, kwamba ndio iko nini highlighted, sawa. Kwa hiyo utaenda kwenye object, ukienda kwenye object utakuja hapa kwenye sehemu pale paliandikwa transform, kisha utaenda kwenye sio, utaenda kwenye ku clear, clear. Ukishaenda huko utaenda kwenye sehemu ya nini iliyoandikwa clear, kisha utaenda unataka uclear nini, location, rotation, scale, sawa. Mimi nataka ni clear cha kwanza nini, location. Kwa hiyo itarudi sehemu ile tulipoikuta mara ya kwanza. Object tena nataka ni clear nini, rotation, nita clear rotation, sawa. Object tena nataka ni clear nini, scale, na clear scale. Umeona kila kitu kimekuwa resetted, sawa. Ngoja nirudishe katika ile active ya select box huko ambao ya mara zote, sawa. Haya, twende tukaone namna ambavyo unaweza kufanya hivyo vyote kwa kutumia nini, shortcuts. Sasa maana hizi njia zote tumeona kidogo zinachosha. Sasa njia nyepesi zaidi ni kwa kutumia shortcuts. Sasa kwenye upande wa move, kutembeza ili box letu, unaweza ukabonya G, herufi G, sawa. Hiyo G ukibonyeza tu G kwa mara ya kwanza hivi inakuwezesha kumove ile box yetu kulingana na view yetu, sawa. Si kwa kutumia X, si kumove along X wala Y wala Z, sawa. Hii inakuwezesha hivyo kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa ukitaka kumove along X au Y, sawa, kuna kitu tutaona unaweza ukakifanya ili umove hivyo, sawa. Kwa sasa hapa kama umesha move katika upande ule ambao umetaka yeye, imekaa sehemu ambayo unataka yeye, unaweza ka left click ili kuconfirm nini position ama location ya ile kitu. Kwa hapo unakuwa umeliweka hapo ile box lako, sawa. Control Z linarudi vile vile, si ndio? Tubonyeze tena G. Kwa mfano sasa umemove au ukaona mimi sitaki likae hapa, na labda umekosea tool ya kufanyaje, ya ile transformation tool ya kufanyaje, ya kufanya transformation juu ya hilo box. Wewe labda umekosea sasa unataka irudi pale pale center, si ndio? Unafanyaje? Unabonyeza right, nini? Right click. Hapa bado upo kwenye G lakini hauja confirm. Sasa unabonyeza right click ili irudi pale pale kabla hujafanyaje, huja confirm. Ukisha confirm maana yake ni kutumia control Z ama una reset. Sawa? Hivyo. Kwa hivyo ndio unavyoweza kutumia left click na right click pale ambapo unakuwa umepatia au umekosea nini transformation zako. Sawa. Kwa hiyo ni G kwa ku move, si ndio? Sasa tuone ambavyo unaweza ku move along axis fulani, kutembea katika axis fulani, sawa, katika mwelekeo fulani. Kwa ukibonyeza G inabidi ubonyeze na herufi, sawa, ya axis fulani. Kwa hiyo labda tunataka tutembee x axis, si ndio? Kwa utabonyeza X ili kutembea x axis. Ukimove mouse yako unatembeza nini box lako x axis, au ukitembeza kidole chako juu ya touchpad yako, kisha uta left click ili kuconfirm. Sawa. Ukitaka kumove Y utabonyeza G kisha Y. Sawa, itakuletea hivi kumove along Y axis, kisha uta left click kuconfirm. G Z, sawa, uta left click kuconfirm. Haya, mimi nitaenda kuclear sasa location yangu, nitaenda kuclear location. Sawa. Kuclear location. Ila sasa kama umenotice kuclear kwa kutumia objects pia bado inachosha, si ndio? Lakini ukija huku juu kwenye kuclear hapa, umeona kuna, ukiangalia hapa pembeni kuna hizi shortcuts wamekuandikia, kuna Alt S, Alt R, Alt G. Sawa. Hii Alt G sasa, Alt G ndio ya location. Hii una clear location. Ni shortcut ya kufanyaje? Ya ku clear location. Kwa mfano tume move kwenda Y, si ndio? Tukai move pap, tukai move tena G kwenda Z, pap, G kwenda X, pap. Kwa tukitaka tu kuireset moja kwa moja bila kubonyeza control Z, control Z, control Z kwenda hapa kwa shortcut, tutabonyeza Alt G. Sawa, hiyo ni shortcut ya kufanyaje? Ya kufanya clearing ya au ya kureset nini aina fulani ya nini hiyo kwa move ya kureset nini location, Transformation. Sawa, twende tukaone namna ya kufanya rotation transformation kwa kutumia shortcut. Sasa kufanya ili box yetu lirotate au lizunguke, tutabonyeza R. Hiyo ndio shortcut ya kufanyaje, ya kufanya ile box letu lizunguke. Sawa. Kwa ukibonyeza R hapo unaweza hapo una rotate kulingana na nini, na view iliyoko, si ndio? Hapo unaweza ku rotate kwa kutumia view iliyopo. Alafu sasa niwaibie kitu. Umeona hapa nikimove box linazunguka kwa nguvu, si ndio? Nikisogeza mouse mbali box linazunguka kwa taratibu. Sawa. Kwa ni R. Nikisogeza mouse yangu karibu ya box afu nikarotate, box inazunguka kwa nguvu. Lakini nikisogeza hivi afu nikasema ni rotate, box inazunguka taratibu. Sawa. Ila pia naweza nikafanya hivi kwa kubonyeza shift, kwa kushikilia shift. Nikishikilia shift hapa afu nikarotate, umeona? Hata ni rotate kwa nguvu vipi, box lenyewe linafanyaje? Linazunguka taratibu. Sawa. Kwa hii kitu inakusaidia pale ambapo unataka uwe sahihi katika mizunguko yako. Bwana Isa, nataka nizunguke mpaka hapa, mpaka hapa. Kwa sababu nikiachia hapa funga nini kidogo inaenda haraka. Kwa hiyo utashikilia shift au utasogeza ile mouse yako mbali kidogo na nini na box lako. Sawa. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo. Kwa shortcut ya kurotate kitu ni unatumia R. Sawa, tumeona. Sasa ukitaka kurotate along labda axis fulani, ni vile vile kama tulivyoona kwenye move, utabonyeza Y ama X ama Z, kisha utafanya rotation. Sawa. Sawa. Hivi. Ukitaka kureset pia ni alt nini? Alt R. Sawa, kwa sababu ni rotation. Ile kule tuliona G kwa sababu ya grab, yenyewe ni grab, ni kama kirefu chake ni kugrab, yaani una grab kile kitu na kukimove. Sawa. Alafu twende tukaone sasa namna ya kufanyaje, ya kuscale. Sawa. Haya, ukitaka kuscale hapa utabonyeza shortcut yake ni S. Ukibonyeza tu S unaweza kuscale, una scale pande zote sasa, ama kulingana na view. Sawa. Kisha uta left click ku confirm ama uta right click kama hutaki ku confirm. Sawa. Kisha ukitaka ku scale kwenda Y ama X ni vile vile utabonyeza S, kisha utaenda katika axis fulani utaiscale. Sawa. S labda X utaiscale, S labda Y utaiscale, kisha uta left click ku confirm. Baada ya hapo kama hujapenda ni nini, uta alt nini S ili kureset kila kitu. Sawa. Kwa sasa kwa leo video yetu itaishia hapo. Tukutane katika video ya 6 ambayo ndio inafuata. Sasa katika video ya 6 tutaona namna ya ku add objects tofauti tofauti katika scene yetu na kudelete, pamoja na tutazungumzia kitu kinaitwa 3D cursor. Sawa, ambacho ni hichi hapa. Ngoja niliondoe ile box G Y. Sawa, hii hapa ndio 3D cursor. Tutakuja kuizungumzia katika video inayofuata, pamoja na mambo ya kuadd na kudelete objects ndani ya Blender. Asanteni na alamsik.